MCL Digital.
Kila mtu ana ndoto ya kuwa na familia, tena familia ambayo ni bora anaoweza kuihudumia. Sasa ukiona kwenye familia yako watu kadhaa mnaweza kuingiza kipato, hakikisheni kwamba mnagawana majukumu ili muweze kuelekea mbele kifedha. Hello everyone, this is Money Matters, kipindi kinachohusiana na masuala mbalimbali ya fedha na maisha yetu kiujumla. Mimi ni host wako Detrisha Pamba. Leo siko peke yangu hapa studio, nipo na Fobi ambaye yeye ni mwanamuziki. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Okay, Fobi, kipindi chetu sisi kama nilivyokueleza kinahusiana na fedha na maisha yetu.
Yes. Ndio.
Na sasa leo topic yetu au mada yetu ambayo tunaiongelea ni kwamba kwa nini wanaume wao wanakuwa watafutaji katika mahusiano, lakini sisi wanawake tunabaki kuwa watumiaji.
Ndio.
Sasa wewe kama wewe, kwa mawazo yako na kwa unavyoona, kwanza wanaume ni nini? Ni kitu gani ambacho kinafanya mtu ukamuona au akasema kwamba mimi ni mwanaume katika haya mahusiano?
Kwanza unajua kuna wanaume ni nini labda? Wanaume ni uongozi.
Yeah.
Yes, yani wanaume ni uongozi. Unavyoitwa mwanaume ina maana wewe ndio kiongozi. Umeona? Sisi ndio maana hata kwa Mungu ipo hivyo kwamba wanawake walitoka kwenye ubavu wetu sisi. Kwa hiyo tayari pekee ni kwamba si wanaume ni uongozi. Kwa hiyo lazima ubebe majukumu makuu. Yes.
Sasa endapo mwanamke ndo anabeba majukumu makuu, unajua kuna familia ambazo unakuta kwamba mwanamke yeye ndo ambaye
Anabeba majukumu yote.
anabeba majukumu na yeye ndo ana uongozi.
Na siku hizi ndio iko hivyo sana.
Nini kwanza kinachosababisha hicho?
Uvivu tu.
Kwa hiyo wanaume ni wavivu. Kuna baadhi ya wanaume ambao ni wavivu.
Yes, yani kuna baadhi ya wanaume ni wavivu, lakini pia naweza kusema kuna ile wanawake mlikuwa mnapigania sana ile bana, haki sawa ile.
Haki sawa kwa wote.
Haki sawa sige jamani, haki sawa kwenye kila kitu. Ndio, haki sawa kila kitu, haki sawa. Ile ndio maana wanaume wasema haya nendeni sasa, fanyeni sasa.
Sasa lakini tukitoa sasa masuala ya fedha, na mwanamke kuweza kuwa anaingiza labda kipato kuliko mwanaume, kwani mwanaume anaweza akawa bado ni mwanaume tukitoa na fedha?
Mwanaume anaweza kuwa bado ni mwanaume kutokana na mipangilio ya kifamilia. Kila familia, unajua kwenye nchi yetu kuna makabila mengi pia.
Ndio.
Hiyo pia kuna makabila mengine hairuhusiwi kabisa mwanaume wewe kwa mwanamke kujifanya we mwamba.
Lazima unyenyekee.
Hata kama una pesa lazima unyenyekee. Kuna makabila mengine ndio hivyo. Kuna watu wengine umeona, kwa hiyo kuna mchanganyiko hapo wa watu. Kwa hiyo utakuta sehemu nyingine iko sawa, sehemu nyingine haiko sawa.
Haiko sawa.
Yeah.
Okay, sasa mwanaume je, anapaswa kuwa na hela kwenye mahusiano na je, anapaswa kuwa na hela zaidi ya mwanamke?
Unajua kuwa na pesa pia ni bahati. Unaweza ukawa umeoa wakati uko vizuri alafu zikaporomoka. Kwa hiyo yes, kwa hiyo inabidi uangalie wewe jinsi gani unaishi na familia yako.
Potea.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata mwanaume ili ujioneshe umwamba, inabidi pia uwe unakaa vizuri na mama watoto. Kwa sababu let's say kwenye familia watoto walikuwa wamezoea baba ndo kila siku anatoa pesa ya ada. Unaona, alafu mwisho wa siku anashangaa mchezo unabadilika, mama ndo anaanza kutoa.
Mama ndo anatoa.
Hey, njoo Frank, njoo. Nauli nani nauli hapa, ada hii hapa. Kuna thamani fulani inashuka ya baba.
Inashuka
Kwamba baba sasa hivi hanipi hela ya nguo. Hanipi sijui vitu gani. Kwa hiyo inatokea kitu fulani ambacho ndio hicho cha kushusha thamani.
thamani.
Unaona? Kwa hiyo mimi nachokiwaza ni kwamba kwenye hizi familia mwanamke, nyinyi wanawake nyinyi mna mambo mengi sana. Wakati mwingine ukiona hata baba yuko hivi, usijioneshe, mpe yule yule baba, pitishia kule kule baba, fanye mambo.
Yeah, ndio hicho ambacho nilikuwa nataka kuuliza, umesema kwamba unajua kwenye familia sisi sasa hizi zetu za Kiafrika tumezoea kwamba lazima ianze kwanza, yani familia inaanza baba, alafu mama, alafu watoto.
Yes, mama. Yes.
Hata mtoto akitaka kitu kutoka kwa baba ni very rare. Ni tamaduni zetu labda za wazungu ambao ndio walikuwa mtu anatoka moja kwa moja anaenda kwa baba.
Kwa baba, yeah.
Sisi wengi wa tamaduni zetu za Kiafrika mtu akiwa na shida anakimbia kwa mama kwanza, ndio mama ndio anaenda kuongea na baba.
Kwa mama afu ndo linaenda kwa baba.
Kwa hiyo kuna umuhimu pale mwanamke akiwa yeye anaingiza hela au ana hela kuliko baba au baba yuko vibaya, sio mpaka uonyeshe kwa watoto.
Yes. Usioneshe.
Nenda kamfuate baba chini chini, unampa watoto wanataka hiki, lakini itabidi wewe ndio uonekane umetoa.
Fuate baba. Chini chini. Hivyo, hivyo, hivyo.
Hivyo.
Okay, sasa lakini haya mawazo sasa ya kwamba mwanaume ndio unatakiwa wewe uwe kichwa, wewe unafanya kila kitu. Wewe unahisi kwanza yametokea wapi? Ni tamaduni zetu au ni watu tu walivyo
Wakati mwingine ni tamaduni. Umeona, yani zimechangia kwa sababu umeona tunaishi kwa mchanganyiko.
zimechangia hilo?
Hii nyumba ya Fobi, hii nyumba ya Brobui, hii nyumba ya Isaac, hii nyumba yako. Hii familia ni kabila fulani, hii kabila fulani, kabila fulani. Kwa hiyo kuna vitu fulani pale vinakuwepo vya kuangaliana. Na ndio maana unakuta kuna uelewano fulani hivi wa sisi makabila. Hatunaga maugomvi ya kimakabila. Kwa hiyo tuna mtindo wa kuweza kukopi vitu.
Yeah.
Kwa hiyo vile tunavyokopi, mbona huku, mbona wenzako, angalia wenzako wanavyoishi jamani. Wanafatana, wanafanya hivi. Ah, bwana mambo ya kufatana basi. Unaona zile. Kwa hiyo hivyo inatokea, mnaangalia upande mwingine na nyinyi mnakuja mnafanyeje? Mnakopi.
Lakini sasa unajua kumekuwa kuna shida ambayo wanawake sasa ukishaambiwa kwamba unajua baba ndo kichwa, baba ndo anatakiwa afanye vitu kwenye familia. Kama ni ada na nini na nini, wewe mwanamke utashughulikia na vitu labda vidogodogo tu vya ndani. Kuna watu sasa ambao sasa hivi yaani wamechukulia to a large extent kwa nafasi kubwa sana, kana kwamba baba anaachiwa mizigo yote.
Yes.
Yaani baba asipokuwepo mambo hayaendi. Unajua? Yaani baba sasa hivi ndo amekuwa ukitaka ada ya shule baba.
Baba.
Unajua wanaume sasa hivi ndio maana nasemaga wanaume wanapataga mental health, shida za akili.
Ndio, ni kweli. Yeah.
Ni kwa sababu mizigo mingi yote kila kitu anafanya baba.
Ni kweli. Ndio maana wanazeeka pia mapema.
Na kweli hata kufa pia wanakufa mapema.
Wanakufa mapema.
Kwa sababu mizigo yote yameenda kwa baba.
Yote wanaachiwa wa baba.
Kwani hamna umuhimu sasa wa mama, lakini hata kama anaingiza kipato kidogo kuliko baba, kuna hamna umuhimu wa yeye pia kufanya ile makubaliano ili waweze kusaidiana katika familia.
Yes. Na ndio maana nimesema kuwa wamama nao inatakiwa wawe na huruma wakati mwingine.
Waone huruma.
Waone huruma wa baba wakati mwingine. Mizigo mingi sana, kila kitu usimamie wewe. Kwa hiyo iko hiyo, uko huo muhimu. Hata kama mama una kipato kidogo, hata kama mama uko vipi, changia, saidia.
Saidia.
Unaona, hebu jitahidi pia kuweka sawa mambo. Hata kama mambo ya sijui yapoje na nini, sio tu ndo unaanza kupiga kelele. Wiki ya pili leo watoto hawajaenda. Si tafuta njia.
Wewe umeleta nini?
Tafuta njia ya wewe pia kufanikisha hilo jambo, sio lazima mume wako.
Mume wako.
Kwa sababu mmeoana pale tayari, mmebond, kwa hiyo lazima
Mko mwili mmoja. Lazima msaidiane.
Sasa
Lakini sasa hii fikra je, ni sahihi?
si sahihi nafikiri.
Si sahihi.
Yes.
Kwa nini unadhani sio sahihi?
Ya kwamba mimi nafikiri kila mtu ana nafasi yake kwenye familia na kila mtu aplay part yake, lakini kwa kushirikiana.
Yeah.
Isitokee eti mmoja labda azidi sana. Ndio maana mmoja akizidi sana, yakitokea matatizo anaachiwa huyo huyo ambaye anazidi.
Aya, handle. Okay, sasa wewe kama Fobi, unaweza ukatoka na mwanamke ambaye anaingiza kipato zaidi ya wewe?
Yes, naweza nikatoka naye, si upendo.
Maana
Kwani pale sio kipato, ni upendo.
kuna watu ambao mimi waliniambia kabisa kwamba Dietricha, sisi hata iweje, yani hata iweje dunia igeuke, siwezi nikatoka na mwanamke ambaye anaingiza hela kuliko mimi. Madai ni kwamba ataleta dharau. Unahisi kweli wanawake wanaoingiza hela zaidi wanakuwa na dharau?
Sometimes dharau inaweza ikawepo, lakini kama hakuna upendo, huwezi kumdharau mtu unayempenda.
Yeah. Hiyo ni tip nzuri sana. Umesikia mpenzi mtazamaji, hauwezi ukamdharau mtu unayempenda.
Unayempenda, yes.
Hiyo naichukua. Ili siku nikidharauliwa nijue kabisa kwamba hapa sina kitu.
Sawa. Sipendi kabisa kabisa.
Okay guys, kwa hiyo leo tulikuwa tunaongelea kuhusu wanawake na wanaume katika mahusiano. Tulikuwa tunaangalia je, kwa nini mwanaume ni mtafutaji na mwanamke anabaki kuwa mtumiaji tu, kitu ambacho siku hizi watu wameweza kukikuza, kimekuwa kikubwa sana. Wanaume wanataka wafanye kila kitu. Lakini tumeongea hapa na Fobi ambaye ni msanii. Tulikuwa naye hapa studio, ameweza kutueleza mawazo yake, anachofikiria kuhusiana na hii kitu. Mimi ni host wako Dietricha Pamba, nyuma ya kamera alikuwa ni Bui Khan. Tukutane wiki ijayo katika kipindi cha Money Matters.
Subscribe MCL Digital.